Mi believe nikiwa na raha maisha yangu inakuwa long. Mtaani najulikana kama women rep because most of the time nakuanga in front line kutetea haki za wamama na watoto. Mi nimezaliwa Mukuru kwa Njenga, nimeenda shule Our Lady of Nazareth Primary School. There is this time tuliendanga bash na mabeshte. Bash, alafu kukiwa bash kuko na blackout, tukienda kuseek refuge. Mi na mabeshte wangu watatu tukawa assaulted na three people. Nilifeel vibaya sana, nisikia tu nijinyonge. Sasa kurudi home, wacha sasa visanga zianze na mama. Niligonjeka, nikagonjeka. And for days niliishi in anger and depression. Ilikuwa hectic. But niliamua I must rise again. Nilisema life must go on. Hii stress ndio ilifanya niingie crime, juu sikukuanga na do pia. Haya, saa zingine pia unakuwa na stress mpaka unaamua kutumia drugs. Ukivuta bangi unasikia stress inatoka. Umoja niliona sita survive hivyo milele. Sasa nikaona mabeshte wangu wanauawa kaa wote wanaisha. Na mi niko na mtoi, wacha ikae. Bangi ilikuwa ngumu kuacha. Juu huwezi acha tu papo. Niliacha kabisa, situmii bangi, crime pia niliacha. Baada ya kuishi na hii anger for long, nilipata counseling. Niliamua wacha nianzishe group ya create awareness on sexual and gender-based violence. Inajiita Nawiri Ladies Activist. Nawiri is a Swahili word meaning growth. The main aim ni ku create safe space for women and girls in the community, empowerment na kuadvocate for peace. Na tuliona hizi vitu zote ni volunteer. So tuliamua as much as tunafanya hii kazi ya kuvolunteer, hakuna income, hakuna nini, wacha tuanze income generating activity. Ndio tukaanza kushona hizi mabeads, hizi mashambala, hizi mabangles, earrings, necklaces, kutengeneza jik, kutengeneza sabuni, kutengeneza mats, doormats.
Milly amenichange cause mi sikuwa nafikirianga kaa naweza ingia group yoyote like ini benefit venye saina benefit. By then nikisikianga kuna meeting ya Nawiri nasikianga tu poa na feeling niko released kabisa, like tutakam hapa we make jokes. At least tunajiweka kufanya kitu ile yenye yuko idle, huwezi fikiria vitu zingine. Like mi hufeel yenyewe hiyo ni family yangu.
Kuwork na Millicent imekuwa ni very best experience. Actually yeye ndo alifanya nikajoin Nawiri Ladies kwa sababu ya ile exposure na experience ya gender based violence yenyewe ako nayo, na pia mimi ile networking nimekuwa nayo huku nje, so niliona ni vyema tukiweza kujoin hand in hand ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Future dreams zangu ningependa kumanage a charitable organization because mimi kivyangu nimesaidiwa. Kama sikusaidiwa mimi singesoma. Kama sikusaidiwa mimi maybe ningekuwa nimejiua. Nimesaidiwa psychologically, financially, economically. Nimesaidiwa sana.